Taarifa kemkem kwa kujiunga na Siri za Bongo. Subscribe, lakini pia weka notification on ili uweze kupata taarifa pale video zinapowekwa. Onyo, story hii hapa haihusiani chochote na mfalme wa mitandao yote ya kijamii. Mambo vipi, karibu sana. Na kulikuwa na story kuhusiana na Roma kufungiwa kujihusisha na masuala ya sanaa pamoja na muziki kwa miezi 6. Hukumu ilikuwa ni kubwa sana kwa msanii, lakini pia hii ilitokana na nyimbo yake ya Kibamia ambayo wameimba kama kundi la Rostam akiwa na msanii mwenzake Stamina Shorobwenzi kutoka Morogoro. Lakini cha ajabu ni kwamba Roma peke yake ndo aliyefungiwa. Inawezekana verse yake ndo ilikuwa ina matatizo zaidi. So hukumu hiyo hapo imefika mwisho, na hili ni pigo au ni kofi la furaha kwa mashabiki wote wa Roma, kwa sababu anarudi mzigoni kama kawaida na anaendelea na shughuli zake za kisanaa kama kawaida. Lakini hukumu hii haijafutwa bure. Roma ameambiwa kwamba anatakiwa awasimamishe wenye vituo vya redio pamoja na runinga kuweza kuicheza nyimbo hiyo hapo ya Kibamia, lakini pia anatakiwa ajisajili kama msanii kwenye Baraza la Sanaa la Taifa. Mpaka saizi alikuwa hajajisajili, hii ni ajabu sana. Lakini Roma amefanya hivyo. Kwanza picha zimetrend kwamba ametoka akishikana mikono na mtu ambaye anahusika na BASATA, akiwa inaonyesha kwamba ameshajisajili kama msanii kwenye BASATA. Inawezekana amejifunga, lakini hajajifunga kwa sababu Baraza la Sanaa linawasupport wasanii. Okay, sasa kwa upande mwingine rafiki yake kipenzi au alikuwa kwenye kundi moja naye kutokea Rostam, Stamina Shorobwenzi ameshukuru sana kwenye ukurasa wake wa Instagram. By the way, ukurasa wa Roma umehakiwa, sasa sijui kwa sababu gani. Stamina ameandika kwenye Instagram yake, ameandika: Mungu mkubwa, asante kwa wizara kwa kumrudisha mchezoni mwanangu. Tuliishia kwenye Kibamia, sio? Haya, tuendelee na kazi sasa. Akaandika Moko Biashara, akawatagi na watu wengine pale na vitu kama hizo. Kwa hiyo hii ni story ambayo inaweza ikawapa faraja wale watu ambao walikuwa wakimiss show pamoja na nyimbo mbalimbali za Rostam. Kwa hiyo Stamina ameahidi inawezekana kwamba kuna kitu kingine wanakitoa, kwa sababu nyimbo yao ya mwisho kama Rostam ilikuwa ni Kibamia. Kwa hiyo sasa hivi inawezekana wanatoa project nyingine sana. Kwa hiyo Stamina na Roma wanapanda stejini tena, na Roma amefutiwa adhabu yake ya miezi 6 ya kujihusisha na masuala ya muziki. Sasa hivi anaweza kujihusisha muda wowote na saa yoyote. So hii ni moja kati ya sehemu ambazo unaweza kupata updates kwa urahisi zaidi na kwa ufanisi zaidi kama ambavyo unasikia sasa hivi. Tafadhali naomba usisahau kusubscribe account hii, lakini pia cha msingi ni kuweza kutoa comment yako, niambie maoni yako kuhusiana na Roma kufutiwa na kufutia adhabu hiyo, na inasemekana kwamba Roma ametubu. Kwa hiyo toa maoni yako kuhusiana na hukumu hiyo kufutwa na jinsi ilivyofutwa, lakini pia usisahau kuwatagi marafiki waweze kutazama video hii hapa na video nyingi ambazo ziko kwenye account hii hapa.